My friend, mbona unakata tamaa? Kwa nini unakata tamaa? Shida nini? Sawa, amekuacha. Na kama amekuacha sio sehemu ya kukata tamaa. Pengine Mungu kuna kitu amekuepusha sije kukutokea. Hiyo sio kitu ambayo itakufanya uje ukate tamaa. Yule ambao Mungu alipanga kuwa utakuja kuwa naye kwa maisha yako, pengine ndio Mungu anakuletea. Kwenye maisha siku zote kuna madaraja, pia ni kama mafanikio. Kumpata yule anayekupenda kwa dhati, usije ukadhani ni kiurahisi, ni kama tu kwenye utafutaji. Ndio maana unakuta leo unaingia kwenye mahusiano, baada ya mwezi mmoja mnaachana, au baada ya mwaka mmoja mnaachana. Mungu naye kuna kitu anataka ujifunze, ili baadaye akija kukuletea yule ambaye anakupenda kwa dhati, unajua namna kumshikilia. Hivyo usikate tamaa, hata kama mmezaa watoto kakuacha. Yupo yule ambao Mungu alikupangia kwa ndio wa maisha yako. Haijalishi umezaa watoto wangapi, lakini Mungu ndiye anayebeba kipengele ya maisha yako. Usikate tamaa. Niamini mimi, utakuja kunishukuru. Acha kukata tamaa. Amekuacha, atakuja yule ambaye anajua umuhimu wako. Hivyo chunga tu heshima yako, linda heshima yako, heshimu sana hisia zako. Yule ambaye atakuja kujua maana pendo atakuja. Mungu amempangilia, yupo atakuja. Kikubwa jipambanie, pambana, tekeleza kwanza mambo yako, atakuja. Sijui unanielewa? Haya, nakwambia mimi utakuja kunikubali baadaye. Haya.